Ujenzi wa reli kwa kipande cha Tabora mpaka Kigoma unaendelea na tumefika asilimia 7.3. Kiujumla matukio mengi yameshafanyika ikiwemo kutoa ardhi kwa ajili ya kumwezesha mkandarasi kuendelea na kazi, ikiwa tumeshatoa ardhi kwa maeneo yale ya kuchimba vifusi, kuchimba mchanga, kupasua kokoto na vitu kama hivyo ambavyo vitamwezesha mkandarasi kuanza kazi. Na hivi vitu vyote vimeshafanyika katika wilaya ya Urambo, wilaya ya Kaliua mkoani Tabora, vile vile hata kwa kipande cha mkoa wa Kigoma tumefanya katika maeneo ya Nguruka pamoja na Uvinza. Kiujumla Nguruka ambayo iko ndani ya wilaya ya Uvinza, tumeshachukua maeneo, tumeshatoa maeneo kwa wananchi ambayo ni kwa ajili ya shughuli hizo za kuchimba kifusi, ujenzi wa makambi, pamoja na kuchimba mchanga na vitu kama hivyo vinaendelea. Kutokana na hivyo, tukishafika hiyo hatua ujenzi na tukatimiza haya yote, basi ni jukumu letu sisi sote wananchi ambao umeshiriki katika mradi au ambao umeguswa na mradi au ambao uko karibu na eneo la mradi, tunawahasa sana tuweze kusaidiana kuilinda hii miundombinu, kwani miundombinu hii ni mali yetu sisi wenyewe wa Tanzania, na tukiilinda ni jukumu letu ili iweze kuendelea kufikia ile lengo ambalo serikali ya awamu ya sita imepangia kulifikia, basi iweze kufikiwa na iweze kufanyika kadri vile tulivyokuwa tumeitarajia.
Nashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fursa kwa vijana, kwa sababu tunapata mahitaji ambayo yanastahiki kulingana na hizi ajira zinazotolewa kwenye huu mradi wa SGR. Na washauri vijana wenzangu waweze kujitokeza kwenye miradi kama hii inapofikia mahara husika, kwa mfano labda hapa Malagarasi, wajitokeze kwa wingi kuomba kazi, kwa sababu ni fursa mojawapo ya kuweza kujikimu na mahitaji ambayo yanatupaswa kuyafanya. Lakini pia nashukuru sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita inatoa fursa nyingi sana. Hakuna ubaguzi, ili mradi tu ukiwa na fani, lakini pia hata kama ukiwa huna fani, uzoefu utaupata ukiwa kwenye mradi. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu waweze kujitokeza kwa wingi sana. Zinapotangazwa ajira wajitokeze kupata nafasi ili waweze kuendesha familia zao.
Naishukuru serikali kwa kuweza kutuletea mradi huu wa treni ya mwendokasi, kwani imeweza kutupatia ajira hasa kwa sisi mabinti. Na washauri mabinti wenzetu ambao wako majumbani wasiogope, waje watafute fursa, watafute kazi, waweze na wao kuendesha maisha yao.